Kama nilivyokuambia toka pale mwanzo, niko mtaani na nimekutana na mwanangu hapa wa bodaboda.
Yeah.
Inakuwaje?
Fresh mwana.
Shwari?
Kama kawaida.
Unaenda kama nani?
Bwana, mimi naitwa Baba Faa, ndio jina langu official ambalo watu wanalitambua, ila jina rasmi ni Khalifa.
Baba Faa, yani manake huyo ni mwanao sasa.
Mwanangu huyo.
Okay, ana umri gani?
Ana miaka 3 sasa.
Okay. Sasa wewe anaishi na mama yake?
Hapana. Aishi na mama yake.
Anaishi na wewe?
Yaani kiufupi anaishi na bibi yake.
Okay. Sasa Baba Faa, mimi niko na swali hapa. Hivi kwa mwanaume unahisi akizana ama wewe Baba Faa sasa kabla hujampata wewe Faa, unahisi mwanzo yani kuzaa na mwanamke ni kigezo cha kumfanya kubaki kwako kwa muda mrefu, kwamba yule mtoto sasa ndo atawafanya nyie kukaa pamoja kwa muda mrefu?
Mimi blaza, kwa upande wangu mimi siamini kama kuzaa na mwanamke ndio itakufanya umbakishe kwenye maisha yako.
Kwa nini mzee wangu?
Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu yashanikuta na kitu kibaya au kizuri.
Okay.
Kabla ya ili jambo nilikuwa nashauriana na mwanangu, naye ana tatizo kama hilo alilongelea yeye.
Okay.
Kwamba mwanamke, mimi sasa hivi ningekuwa na watoto wawili bla. Huyu mwanamke aliozaa naye watoto wote wa kwanza alifariki.
Pole sana.
Asante, nikaja kuzaa naye mtoto wa pili.
Okay.
Lakini huwezi kuamini blaza, mtoto tangu kwa sababu huyu mwanamke awamu ya pili mtoto wa pili nilipokuja kuingia naye tena kwenye mahusiano, maana tulikuja tukatengana, mimi nilipata matatizo tukatengana. Tukaja tukarudiana. Tulivyorudiana yule mwanamke nilimchukua, niliishi naye, nikamtia ujauzito, nikaa naishi naye, mimba ikafika mpaka miezi 5, takriban kama miezi 5. Yule mwanamke katika malumbano malumbano akaondoka akiwa na mimba miezi 5.
Okay.
Sio, unanielewa brother?
Akiwa na ujauzito wako.
Wa miezi 5.
Okay.
Kule alikoenda, kumbe kipindi ambacho cha nyuma kama nilikupa tu short story kwamba nilipata matatizo, ila sijakwambia ni matatizo gani.
Okay, sawa.
Wakati mimi nipo kwenye yale matatizo, kuna mwanaume alishakuwa na mahusiano naye. Kule mwanaume kumbe kipindi ambacho mimi nimerudiana naye bado akawa anamshawishi warudiane.
Warudiane.
Na yule mwanamke akawa amekaa kwenye ile mifumo, kwa sababu unajua mwanamke unaishi naye ndani, mahitaji unayompa ndani tofauti na mwanamke anayekuwa nje.
Nje ndio.
Kwa hiyo jamaa alikuwa anatumia nguvu nyingi kumshawishi yule mwanamke, na baadaye kwetu tukakwazana, akaamua kwenda na mimi nikamwacha aende.
Akaenda kwa mshikaji sasa.
Akaenda kwa mshikaji.
Ehe.
Lakini alipoenda kwa yule mshikaji, mshikaji yule mwanamke alimwambia kwamba mimi nimekuja kwako lakini mimi mjamzito.
Na ujauzito wa yule jamaa.
Alimwambia. Na jamaa hilo swala analijua kwa sababu kuna siku nishakukutaga simu akiwa anampigia mwanamke wangu na niliongea naye na nilimwambia, mwanangu sikiliza. Huyu mwanamke ambaye unahangaika naye kwa sasa hivi nina uwezo wa kukuachia, ila kinachofanya nisikuachie ni mjamzito.
Okay.
Sasa nikikuachia damu yangu nahisi kama nitafanyaje? Nitaipoteza.
Okay.
Kwa hiyo yule sijajua alihisi labda namtania au vipi, sijui sasa yeye. Kweli imeendaenda dakika za mwisho yule mwanamke tukawa hatuwasiliani tangu alivyoondoka nyumbani kwangu.
Okay.
Hatuwasiliani. Akawa nasikia tu anaishi na yule jamaa bwana, anaishi na yule jamaa. Ikafika kipindi yule mwanamke hatukuwasiliana mpaka siku ambayo anahisi uchungu ndio yule mwanamke alinitafuta.
Okay.
Yaani siku ambayo alikuwa anahisi uchungu ndio alinitafuta.
Yaani baada ya kwa sababu alikuwa na ujauzito wa miezi 6, kwa hiyo mpaka anafikia kwa mpaka baada ya miezi 4.
Miezi 5 anaondoka miezi 5. Ndo akaja akanitafuta. Siku ambayo ndo anahisi uchungu akaja akanitafuta.
Okay.
Na kabla yani alikuwa anasema nahisi tumbo linaniuma. Afu muda sio mrefu nahisi kama nahisi muda sio mrefu nitajifungua. Sio, unanielewa?
Okay.
Sasa mimi kwa naye hatuna mawasiliano mazuri, kwa hiyo mimi sikutaka tena kujua kwamba yeye anataka nini wala nini. Nikamwambia sawa, wewe kama unajifungua kila laheri.
Kwa sababu najua yuko na mtu.
Kumbe wakati ule wote ambao ananiambia vile, yeye alitaka tu nifahamu kwamba ujauzito wangu mimi ndo naenda ukingoni. Maana kama baba na mimi nifanye maamuzi au vipi. Basi mimi nikarudi kwa familia nikajijulisha, kwa sababu jambo lote familia yangu inajua. Nikamwambia, walivyoniambia bwana sikiliza, kwa sababu huyo sikasema uzuri wake anafahamu kwamba mimba ni ya kwako na hamna sojua. Mwache azae. Akizaa tutamsikiliza huyo jamaa. Kama atataka kumlea mtoto wako kwa kutumia nguvu yake atajua yeye, lakini vizuri kwamba mwanamke mwenyewe anajua kwamba mtoto wa nani, basi kweli siku na jamaa anajua.
Na jamaa anajua. Okay.
Lakini huyo jamaa kuna mchezo akataka kunifanyia na mama mkwe. Kwa sababu yule jamaa yeye ni kijana wa miaka kama 30 naye kama mimi. Na yeye alikuwa ni mwanajeshi, sijui ndio nilivyokuwa nasikia, ila mimi sina uhakika na hilo swala. Akataka kutumia nguvu yake, kwa sababu jamaa alikuwa anatumia nguvu ya pesa sana kutengeneza yule mwanamke na familia yake, kwa sababu yule mwanamke kwa maisha duni, kwa akawa anatumia nguvu kwenye familia, mama mkwe ndo vile mbili kasorobo, si unajua.
Okay. Kumvuta.
Kweli katika harakati za kunaniwa alifanikiwa kwa mama mkwe, na mama mkwe akajitahidi kumtoa mwanae kwangu akaenda kule. Kwa yule dogo alivyokuja akajifungua. Sasa mtihani umekuja kwamba yeye anahitaji mtoto ampeleke kwa baba yake, kwa sababu mama yake anamshawishi yule mtoto kuanzia kadi kila kitu ya ndo mtihani ulipoanzia.
Aandikishe jina la jamaa. Okay. Na damu ni ya kwako wewe.
Damu ni ya kwangu.
Na mimi mwenye damu yangu mimi sikukukuruka kwa sababu nilishaambiwa wewe muache, uzuri wake hamna sojua kama mtoto wa kwako. Basi atakuja tu.
Lakini ulijua kabisa huyu mwanamke mimi nimezaa naye lazima atarudi.
Na mimi nilifahamu sawa. Na kweli yeye mtoto kama wiki moja yeye akanipigia sasa mama mtoto. Oh, vipi safi? Kama kawaida kama kawaida. Kama kawaida kama kawaida. Bwana bwana mimi tayari nishajifungua. Tunafanyaje? Na mimi nikamuuliza, wewe unatakaje? Mimi nataka nikuletee mtoto wako.
Yaani akuletee ukae naye wewe.
Yaani nataka ndo maana yake arudi tulee mtoto, ndo kale alotumia. Mimi nataka nikuletee mtoto wako. Lakini mdao mimi naishi na mwanamke mwingine.
Okay.
Si unanielewa brother?
Nakuelewa.
Mimi nikamwambia bwana sikiliza, hili swala umenikurupua, ngoja nikae nilifikirie nitakupa majibu. Kwa sababu matukio yalikuwa yanatokea familia yangu inajua kabisa nirudi tena kwenye familia. Bwana mama, mimi mshauri wangu mkubwa ni mamangu. Bwana mama bwana yule mwanamke kanitafuta kaniambia hivi na hivi hivi na hivi. Ili swala limekaaje? Mama kaniambia kama kweli anataka mje mlee mtoto, sio vizuri kumtesa mtoto hata kama yeye alifanya ujinga. Mchukue mtoto wako kae ni mumlee. Sasa mama ndo nikamuuliza, sasa mama nawezaje kukaa tena na yeye wakati tayari na mwanamke na wewe unafahamu?
Na wewe unaishi naye wewe?
Mama akasema kutokana na mwanamke hujamtolea barua wala hujamuoa, mnaishi naye tu haina jinsi, mtetee, tetea kwanza damu yako.
Achana naye. Okay.
Huyo mwanamke unaishi naye wewe leo, inawezekana kesho naye akawa kama ujinga huo aliofanya huyu kwa kusibu. Kwa hiyo tetea damu yako.
Okay, sawa.
Kweli bi mkubwa alikuja kufanya maamuzi magumu, alikuja na yule mzazi mwenzangu nikiwa ndani na mwanamke wangu huyo ambaye nakaa naye.
Na umepanga.
Nimepanga.
Okay.
Alipokuja mama akamwambia, bwana samahani mwanangu, najua unampenda kweli mwanangu, lakini uzuri wake najua unafahamu, kwa sababu situation yote hata mwanamke alikuwa anajua.
Anaifahamu.
Unaelewa kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba mpishe tu ili aweze kumlea huyu mtoto. Kama mtakuwa na maisha mengine huko mbele, mtajua na nyinyi kama nyinyi, siwezi kuwaingilia.
Okay. Na huyo mama mtu ulozaa naye alikuwa tayari kurudi ingawa bado una mtu.
Yupo kaja naye, yani kaja naye, yani kashatoka kwa yule jamaa. Afu kumbe sasa alivyokuwa ametoka kwa yule jamaa, anamuaga anaenda kwa bibi kusalimia.
Okay.
Bwana anaenda kwa bibi kusalimia. Sasa mimi
Wakati na kuja kwako na mizigo yake.
ndo kaja yani kwa sababu alibeba tu nguo za kawaida, sinaenda kwa bibi. Afu mtoto mwanamke akishajifungua mtoto mchanga wakakagi na mwanaume asilimia kubwa anarudi nyumbani. Kwa jamaa alimwacha kaka nyumbani mpaka ifike 40, zile 40 ndo afanye.
Ndo kurudi.
Na alikubaliana kishaisha 40 amuoe. Umeelewa kaka?
Na huyo mwanamke karudi kwako kurudishia damu.
Ndo kaja sasa akambeba mtoto kaja kwa bibi mkubwa, wakaja wote nyumbani kwangu. Basi maamuzi yale aliyochukua mama nikaona hayana jinsi, kwa sababu ukiangalia kwanza mimi napenda mtoto cha kwanza na nampenda kweli mtoto wangu. Mimi kwa yule mwanamke brother so silimika, alikuwa kashanitumbukia nyongo na mpaka kesho kanitumbukia nyongo.
Okay.
Yaani Mungu mwenyewe ananiona. Basi huyo mzazi mwenzangu ambaye ndo kaja na bi mkubwa, yaani alikuwa akanitumbukia nyongo, ila nilifanya kwa sababu ya yule mtoto.
Huyo sasa wa kwanza. Mzazi mwenzako. Maamuzi.
Ya wewe alivyokuja siku ya kwanza yule mwanamke alivyoondoka, nilimtumia tu message yule mwanamke nikamwambia sikiliza, ili jambo kalifanya mama sijalifanya mimi. Kwa hiyo nitakutafuta tutaongea, usiwaze mapenzi. Sawa sawa. Basi tukawa tumeanza maisha sasa tena na huyo mzazi mwenzangu. Lakini maisha yetu alikuwa rafiki yangu yani kama hadithi brother. Kwa sababu yule mwanamke ikishafika usiku lazima atapigiwa simu na yule mtu.
Na yule mtu wake.
Alafu yule mtu ile namba alikuwa hajaisave. Alafu akitaka kuongea ananyanyuka ataka kaongele nje. Anakuwa sasa mimi hapo sijajua kule kaaga vipi.
Na wewe unaelewa kabisa.
Mimi alichoniambia kwamba nimeamua kuachana naye tuje tulee mtoto.
Na nimekuja kwako.
Sijui umeelewa brother? Kumbe kule kaaga yupo kwa bibi yake analea nini? Analea mtoto mpaka 40 itakapoisha tutajua tunafanyaje?
Ile uzazi ile.
Tunafanya vitu vingine.
Okay.
Mimi sijui maskini ya Mungu. Kweli akaja kakaa kama wiki nyumbani kwangu, akaniambia basi ngoja narudi kwa bibi, kuna mambo nikaeke sawa, alafu nitarudi sawa kwa sababu si mtoto bado mchanga. Kumbe akisema narudi kwa bibi, kwa jamaa anaenda kumplease na ule.
Anaenda kwa jamaa.
Sasa jamaa oh, njoo nimemiss mwanangu kumuona sijui nani. Sasa jamaa yeye kajimilikisha kama wa kwake. Na kwenye familia yake aliwaambia yule mtoto wa kwake.
Okay.
Na walikubaliana na mwanamke kwamba yule mtoto ampe yeye.
Sawa.
Bwana mimi nipe huyu mtoto, mimi nitasema wa kwangu, nitamlea kama wa kwangu. Mimi naomba atanizalia tena wa kwangu, lakini mtu yote asijue.
Asijue.
Lakini jamii yote ilikuwa inajua kwamba yule mwanamke ni mwanamke wangu, na kaondoka na mimba, na marafiki zake wote yule mwanamke walimwambia yule jamaa, bwana huyo mwanamke uliokuwa naye hapo ana mimba tena sio ndogo.
Na mtoto ni wa kwako. Okay.
Na anampenda kweli huyo mwanaume wake. Yaani hata kama kaja kwako ujue kaja tu, lakini na mwanaume wake anampenda kweli.
Na jamaa anakujua.
Jamaa yeye sijajua, ila nahisi alikuwa ananijua kwa sababu uko mbele nikiendelea kuelezea ndio utajua kama alikuwa ananijua. Huyo jamaa yeye akaenda kwa alivyoaga anaenda kwa bibi yake, akaenda kwa bibi yake.
Akaenda kwa bibi yake. Ndo akaenda kwa jamaa.
Akarudi yule jamaa Buguruni, karudi Buguruni, mimi nakaa Pugu. Alivyorudi Buguruni mimi sijui, mimi nikimpigia wewe vipi dogo fresh kama kawaida, kwa sababu yule jamaa alikuwa amempa huru sana mwanamke, yani anampenda sana mwanamke. Kwa mwanamke ana uwezo wa kufanya chochote, ana uwezo wa kuamua chochote. Alafu mwanamke wangu brother nilozaa naye, da! Kweli tusikurupuke kuzaa.
Sisi kweli ni vijana, lakini kuna kipindi unajua tunafika umri wetu unakuwa unatanuka. Unajua sio wanaume tunakutanuka kiakili, tofauti na wanawake.
Mm.
Blaza, mwanamke wangu anapenda bata. Yaani hata nikisema nikuonyeshe tu kwanza mwenyewe mwanamke wangu anasema hapa kaka, hapa. Hapa kweli hapa mwanamke umeokota. Penda kama una lose nikuonyesha nakuonyesha.
Ni mtu.
Si upo mitandaoni?
Utanionyesha, utanionyesha.
Nitakuonyesha. Blaza, mtu kweli na anapenda ujana.
Ehe.
Kwa hiyo katika harakati zile kwamba akirudi sasa kwa yule jamaa anamwacha mtoto, yeye anaenda klabu.
Ah. Okay.
Sababu ni mtu wa klabu sana.
Mm.
Sasa mimi naambiwa na marafiki zake, kwa sababu kuna baadhi ya marafiki zake nao walikuwa wanani approach.
Kwa huyu mtu.
Unajua maisha yao walikuwa wanapenda kuchukulia na wanaume. Si unajua eh?
Mm.
Kwa wewe imewezekana vipi umemwacha karudi huku?
Kwa siri zake wakawa anakwambia. Mm.
Karudi wapi? Huyu yupo Buguruni kwa nani? Siku yule bwana wake. Karudi kwa bwana wake. Imewezekana vipi?
Mm.
Mimi kaniambia hapo kwa bibi yake. Sasa imekuwaje karudi kwa bwana wake?
Mm.
Ambia bwana karudi kwa bwana wake. Na hapa ninavyokuambia kama unabisha leo tunaenda naye klabu, nitakupigia picha usiku nitakuonyesha. Au nitakutumia video zake.
Mhm.
Kweli marafiki zake walikuwa wananitumia video zake na ile yenyewe ikiwa linajirekodi snap, afu baadhi alikuwa anajirekodi zile snap ambazo zinaonyesha mpaka muda mpaka tarehe.
Ah ah.
Kwa hiyo anaweka status, si umeelewa marafiki zake.
Na una view.
Mimi namba yake yule baadaye nilikuja niliifuta. Yaani sikusave namba yake.
Uko save. Lakini anakupigia unajua huyu ni mtu fulani.
Najua mtu fulani. Kwa hiyo sasa ikawa imeenda zile status wenzio wananifanyaje? Wana download wananitumia.
Anakutumia.
Wana download wananitumia.
Ulikuwa unajisikiaje?
Blaza nilikuwa naumia kishenzi kwa sababu kilichokuwa kinaniumiza kitu kimoja. Sio yeye kwenda klabu wala sio yeye kutumika. Kilichokuwa kinaniuma kwamba mtoto wangu sasa yuko wapi kwa muda huu?
Okay.
Mtoto ndo kwanza anatafuta mwezi. Je, ananyonya saa ngapi? Si umeelewa?
Mm.
Anaoga saa ngapi? Anavaa saa ngapi? Ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza.
Yaani stress ilikuwa kwa mtoto.
Ya. Sasa blaza, maamuzi nilikuwa nataka kuyafanya mimi ni magumu.
Mm.
Sababu maamuzi nilikuwa nataka niyafanye mimi kwanza nilikuwa nataka nimtafute jamaa. Na vizazi vya kijingajinga yani. Sijui umeelewa blaza?
Eh.
Ya, kwa hiyo sasa nikawa nimepiga hesabu kwamba nianze na yule jamaa.
Mm.
Sema jamaa ana makosa, hata nikisema nianze namkosea tu nitapata dhambi za bure.
Mm. Yeah.
Kama nataka nipambane bora nipambanie damu yangu.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu nikikaa nao wanangu watu wazima walionizidi, bwana nikiwaelezea wananiambia sikiliza, nenda ustawi.
Okay.
Sasa mimi sasa angalia yule mwanamke alivyokuwa na akili, anaweza kukaa labda wiki, anarudi.
Sema jamii. Mm.
Na mimi kana nishauri akija usimwambie chochote. Wewe angalia damu yako, mwangalie mwelekeo wake jinsi unavyoenda.
Mm.
Alafu utapata majibu ni mtu wa staili gani. Kweli akija na mimi nampokea na kaza moyo. Sasa dakika za mwisho yule jamaa akaambiwa kwamba huyu anavotoka kwako, wale wale marafiki sasa.
Umwambie chochote. Mm.
Huyu aende kwa bibi yake, anaenda kwa mwanaume wake.
Anaenda kwa baba mtoto wake.
Jamaa anaambia hamna. Akaambia ukitaka kuamini hilo, ikifika usiku mwambie nataka nikuone.
Ah, video call.
Ndio picha ilianzia hapo kwa ugumu kwa yule mwanamke.
Hey.
Anamuonaje na mimi nipo?
Mm, okay.
Na yule kwangu mimi amekuja kwa mapenzi kwamba ananipenda. Kule yupo kimaslahi.
Mm.
Kwa hiyo ngumu kumuonyesha kwamba hivi na hivi, au ngumu kumuonyesha mimi kwamba anataka kurudi kule. Sijui unanielewa brother?
Mm.
Mama yake ndio ikawa kikwazo sasa. Mama yake ndio mbaya namba moja kwenye maisha yangu mimi na mtoto wangu ni yeye.
Mm.
Yeye sasa akawa anaangalia yale maslahi sana anayoyapata. Kwa hiyo akawa anamshawishi mwanae kwamba huko unafuata nini? Akati huku unafanyia kila unachotaka. Kwa nini usiendelee kubaki huku?
Mm.
Na ushaona kama mtoto tushamgia huyu na kadi mimi. Mama kaenda kutengeneza kadi la mtoto jina la jamaa.
La jamaa.
Sasa mwanamke akawa anagombana mama, kwa nini umeenda kutengeneza kadi la jina la jamaa wakati sio mtoto wake?
Wakati sio mtoto wake.
Mbona unatafuta matatizo?
Na mwanamke sina anajua mtoto ni wa nani siku zote.
Na mama anajua, sio kwamba hajui. Na mama alikuwa hivi, mwanangu hivi.
Lakini si anaokota.
Hela kaka, tutafute hela blaza. Tutafute hela. Umeona bwana? Kweli dakika za mwisho sasa ikawa vita ya mama na mtoto. Mama akamwambia sasa sikiliza, mimi nakuja huko huko kwa bwana wako ulipokuwepo na nakuja kumwambia ukweli kwa sababu mimi nilikuwa nasikia lakini ikawa sina uhakika.
Mm.
Sasa siku hiyo asubuhi tumelala saa 1 na shangaa mlango wangu unagongwa.
Okay. Uko na mama mtoto wako sasa?
Nafungua mama mkafu, mimi na mama mkwe chui na paka tangu mwanae nimegombana gombana naye.
Mm, tangu enzi hizo.
Mama sasa hii salama. Shikamoo, sina shida na shikamoo yako.
Mhm.
Sasa una shida na shikamoo yangu, tatizo nini?
Mm.
Nimekuja kumfuata mwanangu. Kaambia sawa, sio tatizo. Nikaingia ndani nikamwambia mwanamke wangu, wewe mama yako anakuita.
Mm.
Atakwambia mtoto, akamwambia mama yako kamfuata mtoto wake na mimi nabaki na mtoto wangu.
Mm.
Kamsikilize mama yako.
Okay. Muda huo mtoto ana umri gani?
Hapo blaza mtoto ndo anatafuta mwezi sijui na wiki. Mchanga kaka, mchanga ninavyokuambia. Yaani ingekuwa mazingira ya nyumba, kwa sababu mtaani kwangu wote kitu, yani tukio hilo lote mtaa mzima. Sasa mimi mtaani kwetu ni mtu fulani ambaye kama mwenye jina fulani hivi unajua ile.
Mm. Mm. Si bodaboda tena unakuwa unafahamika na watu.
Yani watu yani ni mtu fulani ambaye mcheshi sana ile unajua.
Mm.
Kwa hiyo mtaa mzima pale ile tukio alikuwa anajua.
Mm.
Kule mama alipokuja pale akawa anabwata sasa. Sikiliza, nimeongea na bwana wako, tunaenda polisi kukushtaki. Tunaenda kufungulia mashtaka mwanaume wako kaiba mtoto, anaenda kufungulia mimi mashtaka.
Umeiba mtoto.
Mama mimi nikajua anaongea tu labda hasira, kumbe alikuwa serious. Katoka pale kaenda kituoni, kituo cha Chanika huko.
Basi wana hela. Mm.
Ndio kituo kikubwa. Kanifungulia shtaka bwana, kuna mwanamke mwanangu amepotea akiwa na mtoto wake, lakini tumesikia mtu fulani kamteka.
Mhm.
Sio, unanielewa brother? Mimi napigiwa simu kwa sababu namba simu akatoa mtu wenyewe ndio huyu.
Anamlazimisha mwanangu afanye naye kimapenzi kilazima kwa sababu alishakuwa mtu wake. Akaenda akaongopa ongopa na yule jamaa. Kweli mimi nikapigiwa simu. Bwana, nazungumza na ndugu Khalifa, tunakuhitaji kituo fulani fulani, mimi na afisa polisi kutoka kituo fulani, tunakuomba kituoni mara moja.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa na uhakika na jambo langu na mimi nikaona huku ndo sehemu sahihi, mimi nilichelewa kwenda, ngoja tukamalizie huko huko. Kweli mimi nikatoka pale nikamwambia yule mwanamke, bwana, mamako kaenda kunifungulia mashtaka kwamba nimekuiba wewe pamoja, kwa sababu askari aliniambia yeye alinyoshea.
Na mtoto. Mhm.
Kwa hiyo mimi naenda kituoni, akasema sikia, ngoja twende wote. Nilimpenda yule mwanamke sehemu moja kwamba hizi hatua zote alikuwa yuko na mimi, ndio kitu ambacho nilimpenda.
Yes.
Yaani huko mwanzo alifanya ujinga kipindi hicho, lakini kwenye jambo hili alikuwa pamoja na hicho ndio kitu sahihi nilichompenda yule dada.
Alikaa na wewe. Mhm.
Akaniambia subiria, twende wote kituoni.
Mhm.
Kweli tukabebana, tukaenda mpaka kituoni.
Na mtoto?
Na mtoto tumeenda naye.
Mhm.
Tumefika kituoni, kwanza nilipofika pale askari, si unajua ile kanipiga bao. Wewe ndio mwizi wa mtoto. Mbona ufanani? Wewe si sharobaro, unaweza kupata mtoto mwingine. Kwa nini unaiba watoto za watu? Sio nini?
Eh.
Ah, nikamwangalia afa alikuwa mwanamke. Nikamwambia mama, nimekuheshimu kutokana na cheo chako, ila kama ungekuwa raia nisingeweza kuvumilia unizalaulishe kiasi hicho. Hilo la kwanza. Kwa sababu wewe tayari ushanihukumu, afu inayohukumu ni mahakama. Sio, umeelewa? Yaani umenitia hatiani kwamba nimeiba mtoto.
Yaani sikiliza.
Kwamba vielelezo vyako vishakamilika maana yake. Na shtaka limenitia hatiani, umenihukumu. Mama usiwe hivyo. Wewe umesomea sheria na sheria haisemi hivyo. Unatufundisha sheria? Nikamwambia hapana, sina kwamba kitu cha uhalisia. Au una kielelezo gani kama nimeiba mtoto?
Mhm.
Umepima DNA mtoto sio wangu. Ah, baba mtoto ni nani unamtambua? Mama, usitake nikujibu vibaya uone. Sema kuna askari mwingine mtu mzima alipokuwa ananisikia naongea na yule askari, akaona kwamba kweli huyu mtu anaongea kitu cha busara na anaongea na akaambia sikiliza, njoo kijana.
Na ni swala la kifamilia zaidi.
Akamwambia fande, mwache. Kaa pale. Ndo kesi yao, ndo ile. Ah, sawa. Akaitwa yule jamaa, nikaitwa mimi, akaitwa yule mwanamke. Sema sasa kesi yao.
Mama mkwe?
Mama mkwe yuko pembeni, akaambia wewe hapo husiki, wanahusika watu watatu. Yaani mimi, yule mwanaume na mwanamke.
Yule jamaa na okay.
Hao ndo wanahusika hapa kwa sababu hao ndio hii kesi itakuwa inawahusu wao. Sasa hii kesi sisi kama polisi hatuwezi kufanyaje?
Kuingilia.
Kuingilia. Hii kesi zina sehemu zake.
Ustawi wa jamii.
Zake inabidi tukupe barua uende ustawi wa jamii.
Mhm.
Na faili lenu tutaki kulifikisha kwa sababu nishaona hii kesi itazua matatizo.
Mm.
Kwa hiyo bora tukusaidieni hivyo haraka ikasikilizwe. Kweli wakatuandikia faili, wakatuandikia ndio kibali sijui, wakatuambia nendeni ule Chanika kuna sehemu inaitwa Nguvu Kazi, hospitali ya Nguvu Kazi. Pale ndio kuna ustawi wa jamii. Nendeni pale. Kweli tukafika pale tukakabidhi kile kibali tukapokelewa. Na kesi ikaanza mazungumzo siku ile ile, kila mmoja akaitwa mmoja mmoja akaanza kuhojiwa.
Mm.
Sasa yule brother alikuwa anadharaulika kitu kimoja. Anaulizwa, mwanamke umeanza kuishi naye muda gani? Tangu umeanza kuishi naye mpaka sasa hivi una muda gani? Anasema tangu nimeanza kuishi naye mpaka sasa hivi ndio kwanza na miezi kama 5 au 6.
Miezi mitano. Ni mitano.
Akaulizwa sasa kama miezi 5 au 6.
Unakuwaje na mtoto?
Akaulizwa mtoto alozaliwa ni njiti? Si umeelewa brother?
Eh.
Anajibu mtoto sio njiti.
Eh.
Wakamuuliza mtoto ile azaliwa anatakiwa atimize miezi mingapi?
Mm.
Akajibu miezi 9. Sasa blaza kweli bado mpaka hapo tu nataka blaza jamaa alitia mkazo, tulisumbuana karibia mwezi mzima.
Hujaelewa tu.
Jamaa anajua uhalisia.
Anamng'ang'ania mtoto.
Lakini alichokuwa dakika za mwisho sasa ilivyokuja kujulikana uhalisia wote, yani mwenyewe alivyokuja kuamua kukubali, kilio chake kilikuwa sehemu moja. Silii mimi kupoteza mtoto, nalia kwamba aibu yangu nitaiweka wapi? Nishatangaza kwamba na familia yake yote, afu yule jamaa yeye kwao ndo mtoto wa kiume na ndo anapendwa kuliko wote.
Familia yake, ndugu zake wa karibu na nini. Na wanajua ana mtoto.
Na anajua ndo ana mtoto na alimwandalia shughuli kubwa huyo mtoto.
Na leo hii anaona anamkabidhi mtoto tena kwa baba yake.
Ya, ndo kitu ambacho kimemwa sababu hata makadi alokaleta makadi yake alotengeneza mama, jina la mtoto ambalo alompa yeye, si umeelewa?
Wakaona sio.
Wamelileta. Mimi sikuwa na kadi, sikuwa na mimi nilichomwambia yule mwanamke sasa tulivyokubaliana. Aliniuliza yule mwanamke, unataka mtoto tumuite nani? Nikamwambia mwanangu nataka aitwe Farihana. Si umeelewa? Sawa.
Na hilo hilo jina ndo katoa.
Na ndo hilo hilo ndo jina ambalo mtoto anaitwa mpaka kesho ni Farihana.
Mhm.
Ila upande wa kule alikuwa anaitwa Hulfat, ndo jina alompa jamaa.
Mm.
Sasa kadi iliyoitwa pale ndo hilo jamaa anaitwa Hamza. Hulfat Hamza ndo jina ambalo sema katika kona nini msilitaje jina lake maana msilitaje jina lake anaweza akaisi labda.
Tataji. Mm.
Basi kitu ambacho namshukuru Mungu kesi ikaenda kwa sababu pale sasa kesi ikawa na ushindani. Yule mwanamke tulivyoenda kule, tulivyotoka pale siku ya kwanza, tukarudi tu nyumbani. Akaniomba niende nyumbani kwa sababu kibali kilichotoka kule yule mwanamke kwamba hataki kukaa kwangu wala kwa yule jamaa mpaka kesi itakapofikia muafaka kwa ajili ya nini? Kumwekea usalama yule mtoto.
Ndio.
Maanake mtoto ndo tatizo. Kwa hiyo kilichokuja kutokea blaza kwamba yule mwanamke akaniomba aende nyumbani kwao. Na mimi nikamwacha kweli aende nyumbani, kumbe hakwenda.
Wow. Mhm.
Alipoenda nyumbani kwao mamake akamchukua akamrudisha tena kwa yule mwanaume. Mimi nikawa sijui.
Wale jamaa. Mhm.
Wiki zinaenda tunaitwa kule date, mimi naenda hawaji, kumbe wako wote sasa mimi sijui.
Mm.
Tunaitwa. Dakika za mwisho wanangu ananiambia, wewe mbona huyu mtu tunamuona huko kila siku?
Mm.
Sasa sisi tunaitwa mahakamani. Mbona mahakamani hawaji?
Mm.
Ikabidi mimi niende tena nikalalamike ustawi. Wakasema sikiliza, shika barua peleka kwa mjumbe ili itakuwa ndo wito wa mwisho. Asipokuja tutafanya maamuzi magumu.
Mhm.
Mimi yule jamaa alipokuwa anakaa kwa sipajui, lakini kwa sababu na wanangu ule anapokaenda alikuwa anajua direction, kwa hiyo akanielekeza tukaenda mpaka yule jamaa.
Wanajua eh. Napeleka barua.
Nilienda kwanza mpaka nyumbani kwake. Na jamaa ndo mara kwanza niliona, kwanza alistuka kwa sababu yule jamaa ananiogopa, alishapewa tu historia zangu za nyuma za ujana. Kwa hiyo akawa ananiogopa. Alivyoniona siku ile akawa amestuka, ni hii. Nikamwambia mwanangu sikiliza, mimi sijaja kwa ajili ya hiyo. Mimi nimekuja kwa swala hili.
Mtoto.
Blaza, mimi nataka mtoto wangu. Kinyume na hapo, katika familia zetu mbili kuna familia moja itapata matatizo. Sasa sijajua kama nitakuwa mimi au utakuwa wewe.
Au wewe.
Ila juu ya mtoto wangu kuna familia moja itapata matatizo.
Mhm.
Alafu mimi nikaondoka nikapeleka ile barua kwa mjumbe. Wakapewa ile barua hao, kesho yake kama siku mbili tukaitwa, wakaja sasa. Wamekuja complete.
Mm.
Kaja mama mkwe, kaja bibi, yani mama mkwe mama yake bibi.
Yaani ukoo wake
Wote wamekuja, ndio hitimisho siku hiyo sasa.
na familia yako wewe ilikuwepo mwenyewe.
Mimi nenda peke yangu. Mimi sababu familia kipindi chote kile cha mwezi nahangaika kwenda kule, familia ikasusa. Kwa nini unahangaika kati damu ya kwako na mwanamke alishakwambia wa kwako, muache huyu atakuja.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi nikamwambia mama sio kweli, kwa sababu mimi mtoto wenyewe ndio huyo huyo na ndo mtoto wangu na ndo nampenda.
Mm.
Sasa utaniambia nini?
Na mama yake umuelewi nyendo zake.
Na mama yake simuelewi malezi yake, anaweza akamharibu, kwa sababu hata mtoto wa kwanza alifariki kwa sababu inasemekana mama yake alimharibu.
Mm. Mm.
Unaelewa brother? Kwa hiyo siwezi kuvumilia mama, mimi nitampambania.
Mm. Mm.
Na mtoto wa kwanza brother, sikwambie mtu, mtoto wa kwanza mtamu.
Sana.
Yaani ukiona mtoto afu kampata mtoto wa kwanza kwa umri wetu sisi.
Ndio unaanza kuitwa baba. Feeling ile ulikuwa unaitamani sana.
Hata usifanye ya. Kwa kweli Mungu alinisimamia na niseme ndo ile brother, katika kumpambania mtoto wangu nililostika.
Mm. Mm.
Nililostika sababu muda mwingi nilikuwa na mawazo, sifanyi kazi.
Kazi.
Hatima yangu inaishia vipi? Jamaa naona anatumia nguvu, jamaa naona anatumia hela, na kaiteka familia Yaani dakika za mwisho nikaona kichwa nibeba mimi labda brother ni kufuata zile sheria, kwa sababu mimi nilipata matatizo nikakaa jela unajua.
Unaona kabisa umwezi yani. Mm.
Kule ndio ilikuwa inanipa ile confidence kwamba sehemu sahihi naweza kupata mwanangu ni hapa. Kwa hiyo mimi nikasikati tamaa, naenda pale kweli na naenda nasisitiza. Na wale walivyoniona wana, yani kwamba nasisitiza sana.
Mm.
Wakaona huko kweli ana uhitaji.
Mm. Na huyu ni baba huyu.
Sasa tulivyoitwa siku hiyo tulivyoitwa pale sasa. Jamaa anaambiwa leo tumekuja hapa kutoa majibu moja.
Mm.
Yaani kila kitu tutakifanya leo leo. Wala hakutaka kutumia nguvu nyingi. Wakamwambia maelezo yenu yote tumeyachukua na wote tumueleweni, kwa sababu hata mwanamke alivyohojiwa hakuwahi kukataa kwamba mimi sio baba mtoto.
Mm. Anakubali.
Alieleza kila kitu kweli, baba mtoto ni huyu, na mbele yake anaulizwa tena, huyu na huyu baba mtoto ni nani?
Mhm.
Baba mtoto ni huyu.
Ndio. Akakutaja wewe.
Akasema sasa inawezekana labda anamuogopa au inawezekana labda alimtishia, sio umeelewa?
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa jinsi tulivyofuatilia na maelezo yenu yenyewe anajieleza, kwa sababu mama siku zote mtoto ndo anasema ukweli kwamba baba ni nani.
Ana yes. Eh.
Lakini kwa sababu nyinyi wawili wote mnasema ni mtoto wenu, hapa kuna kitu kimoja.
Mm. Mm.
Wewe mtoto wako, wewe mtoto wako. Kwa maelezo sahihi mpaka sasa hivi uona 90% kwamba wewe ni baba, ni mimi.
Wewe ndo baba. Ambaye ni wewe. Ndiye ana
Wewe una 10%. Lakini sasa kutokana na wewe hutaki kukubali mpaka ifuatwe sheria.
Mm.
Sheria mama ndo anasema kweli baba wa mtoto ni nani, na mama anasema ni huyu.
Ni nani? Mm.
Jamaa akapinga akasema sikiliza, mimi niko tayari hata kwa kipimo chochote. Anajua ndo nilipokuwa namshangaa yule jamaa, hata yule mwanamke akawa anamshangaa.
Mbona mbishi?
Jamaa anambia wewe vipi? Kwani sisi tumekubaliana na kuzalia wa kwako?
Eh.
Jamaa akawa anashindwa kutoa dukuduku lake kwamba je, nikikubali familia yangu naiweka wapi?
Mm. Hebu kwa sasa hapa tumalizie. Mwisho wa hili sakata zima, hii ilikuwaje?
Ndo sakata siku hiyo sasa.
Mm.
Jamaa akasema niko tayari kulipia DNA.
Mhm.
Tuchange tupime DNA.
Wakasema fresh.
Mimi nikaweka kipingamizi kimoja, nikamwambia nisikilize mbele ya mahakama hii ya dawati.
Mm.
Mimi DNA nipo tayari kuchangia kwa kitu kimoja tukikubaliana.
Mm.
Iwapo ikionekana mtoto sio wa kwangu wa kwake, nitailipia DNA yote peke yangu.
Mm.
Na iwapo ikionekana mtoto ni wa kwangu, sasa mimi haja ya DNA ya nini? Mimi sina haja kupima DNA ili mradi mama anasema ni mtoto wangu na mimi nakwambia ni wa kwangu.
Mm. Mm.
DNA apime yeye ambaye anaambiwa sio wa kwake na yeye anaamini, sio mimi.
Sio mimi.
Na hata kweli mmoja akasema ni sahihi anachokiongea.
Mm.
Tunaweza tukawapima wote DNA na ikaonekana wote nyinyi wawili sio mtoto wenu.
Ni wa sio eh. Okay.
Tunampa nani? Maanake mtoto wa yatima.
Mm, haiwezekani.
Kwa hiyo wewe unasema ni mtoto wako, basi tukupime wewe DNA. Jamaa akasema na alipia tupimeni yote.
Unaing'ang'aniza sana. Mm.
Mimi kwa gharama zangu, ila kama itatokea mtoto wangu atanilipa gharama zangu. Nikamwambia sawa, nimekubali. Wakachukua vipimo. Siku hiyo tulipotezewa muda blaza, tulikaa karibia siku nzima, tukaja jioni tukaitwa tena.
Mm.
Tulivyoitwa tukaitwa majina yetu, tukatajwa na magrupu yetu ya damu.
Mm.
Afrika bana, kutokana na grupu la mtoto la damu limeonyesha ni grupu fulani fulani, na grupu hilo limeendana na mtu fulani fulani.
Mm.
Kwa hiyo ni moja kwa moja kwa vipimo vyetu vya vinasaba vinaonyesha mtoto ni wa ndugu fulani.
Ni wa kwako.
Ah, blaza, jamaa alilia. Jamaa alilia.
Sasa alikuwa anabisha nini?
Sijajua yule jamaa sijui mapenzi. Jamaa alikuwa anampenda sana yule mwanamke, sitaki dhambi, uhalisia ndio hivyo. Sasa hatima ya pale ilikuja finali sasa. Mtoto ishaonekana ni wa huyu, wanamuuliza, "Wewe blaza unasemaje?" Akamwambia mimi sina cha kuongea. Nikaulizwa mimi, kaka ishaonekana mtoto ni wa kwako, wewe unasemaje? Nikamwambia mimi jamani, naomba mnisikilize na mnisaidie, maana hili ni ombi, naomba mnisaidie kwa sababu ni swala gumu sana. Nikatoa simu yangu nikaonyesha zile video zote za yule mwanamke, kipindi chote ambacho mtoto yupo kwake yeye na huyu mwanaume yupo klabu, angalia ili kwa tarehe ngapi, angalia muda saa ngapi, mwangalie mwanamke hizi kucha zake za bandia, mwangalie hizo nywele zake, hata alivyokuja tu appearance yake hawezi kuwa mama mlezi. Sijui umeelewa? Mtoto mchanga mama hatakiwi kuwa na kucha ndefu, mama hatakiwi ajipulizie perfume, mama hatakii klabu kuvuta shisha.
Maklabu.
Shisha ndo stari yake kubwa, pombe, savana, window, sijui umeelewa? Hivi vitu kwa mama yoyote mlezi hatakiwi kuvifanya.
Hafai.
Je, huyu ni mama sahihi wa kumlea mtoto? Jibu likaja hapana. Kisheria kwanza mwenyewe anatakiwa tu pale pale ahukumiwe kwa kitu kile tu peke yake, kwa sababu ile ni uuaji. Nikamwambia mimi sijaja kwa lengo hilo, mimi lengo langu ni moja. Kama kuna njia mbadala mnaweza mkanisaidia nikampata mtoto wangu tu bila mama, basi naombeni mnisaidie nipewe mtoto wangu. Ndio mwanamke kwanza akapayuka, wewe mpumbavu nini, wewe mjinga, yaani nakupa mtoto wangu kivipi? Ili iweje? Mimi nikawaachia tena wale mahakama, nikamwambia mimi ombi langu ndio hilo. Kweli wakaangalia zile video, wakamwangalia, akamwambia za dada kaa kimya. Kwanza kwa hapo tulipokuwepo ni sio mama wewe. Mama yupo hivyo. Mtoto ndo kwanza na mwezi mmoja si na wiki hivyo.
Unafaa haya.
Klabu. Haya tuambie kwanza muda unaenda klabu mtoto anabaki na nani? Na mfanyakazi, mfanyakazi. Mtoto ananyonya brother.
Mwezi mmoja
Mwezi mmoja unamfanya kazi. Wewe unafaa kuwa mama. Basi sasa sikiliza, sisi tutakachokusaidia. Wakarudi kwangu mimi wakamwambia na yeye mwanaume, wakamrudia tena. Umemsikia mwezi wewe? Wewe unasemaje na ushagundua mtoto sio wako? Upo tayari kulea mtoto ambaye sio wako? Yaani walimuuliza vile makusudi. Jamaa akajibu sipo tayari kulea mtoto ambaye sio wangu. Kabla si mimi ndio kitu sahihi kwangu mimi kwamba ni zaidi, kumbe jamaa hawezi kumlea mtoto wangu. Sasa nakubali vipi mwanangu akakae naye?
akakae.
Mimi nahitaji mtoto wangu, sihitaji mwanamke.
Na mimi huyu mwanamke simtaki.
Mwanamke anajibu mimi kama nataka kukaa na mtoto basi na mimi nataka nikae napokaa mtoto wangu. Sijui umeelewa brother? Nikamwambia kwenye swala hilo kwa upande wangu mimi sipo tayari.
Haiwezekani.
Wakasema kuna sheria zipo, mtoto anaruhusiwa kulelewa hata na majirani. Yaani hiyo sheria ipo kwa sheria.
Kama wazazi hawawezi.
Kama wazazi hawawezi, imepitishwa. Sijui umeelewa? Akaniambia, "Wewe unaishi na nani?" Nikamwambia mimi nakaa peke yangu. Umepanga? Nimepanga. Hauna wazazi? Nikamwambia wazazi ninao. Sasa je, leo tukikupa mtoto anaenda kukaa kwa nani? Nikamwambia mkinipa mtoto atakaa na mama yangu. Mama yako ana kazi gani? Kama mamangu hafanyi kazi. Sasa ningeambia anafanya kazi, maana yake ingekuwa vile vile ni ngumu.
Unaogopa.
Mamangu hafanyi kazi. Unaweza kumuita mamako? Nikamwambia naweza kumuita. Muite mamako. Nikampigia simu, bwana mama, ile jambo langu nilikuwa nafuatilia, nashukuru Mungu leo tumefikia tamati. Na hapa sasa hivi natakiwa nikabidhiwe mtoto.
Lakini nitakiwa akae na wewe.
Lakini anatakiwa apatikane mtu akukaa naye. Mama akasema mimi nitakaa naye. Basi unaomba ufike hapa nguvu kazi. Mama hapo akakodi pikipiki akaja mpaka pale. Alipokuja akaingia akahojiwa, mama wewe ndio mama mzazi wa huyu bwana, mwanao hapa tunataka tumkabidhi mtoto mchanga. Je, kwanza una watoto wangapi? Hadi mimi na watoto wanne. Kama una watoto wanne maana yake ni mama mlezi mzuri. Kama umeweza kulea watoto wanne. Tunataka tumkabidhi mwanao mtoto. Lakini sio tumkabidhi yeye. Tunakukabidhi wewe. Ila huyu atakuwa ni msimamizi wa mtoto kwa sababu tunafahamu mwanaume kulea mtoto hawezi.
Hawezi.
Ila yeye inawezekana huyu akawa ni msimamizi mzuri kwa jitihada amefanya alizofanya alizozionyesha.
Amezionyesha.
Basi tukaandikishiana kwa maandishi. Maandishi yetu mpaka leo nashukuru Mungu hapo. Nimekabidhiwa mtoto na new brother ana mwezi mmoja na kama wiki moja. Kitu ambacho hata pale mahakamani kwenye dawati watu hawajaamini, hata yeye mwenyewe yule mwanamke na ile familia yote hawakuamini. Wakaanza kuongea sasa zile kauli za niseme za Uswahilini. Mkaka mchawi sana wewe. Unairoga mpaka serikali. Unapewa mtoto mwezi mmoja, kitu ambacho hakijai kutokea. Si unajua ile? Mimi sikuongea, mimi nishamaliza yangu. Kwa hiyo nikaona na hasira hizi nikiwajibu hawa nitatafuta mambo mengine.
Kwa mtaleta mambo mengine. Kwa mtoto sasa hivi ana miaka ana umri gani?
Sasa hivi mtoto wangu ana miaka 3 brother.
Acha.
Nashukuru Mungu ana miaka 3.
Mama yake anawasiliana naye?
Da, brother. Kwa mama yake hamna kitu kaka.
Au ndo alijikataa mazima?
Mama yake kuna kipindi alijirudi tayari mtoto, yani karibia mwaka na yule mama tukua kuwasiliana. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa namkataa, sikutaka ukaribu naye. Kwa hiyo hata alikuwa akija nyumbani kumuona mtoto basi labda tuliwekea na mikakati aje amuone pale pale, haturuhusiwi hata kutoka naye nje. Ndio maandishi tunaandikishiana. Hakupewa mamlaka hata kuondoka naye nje. Yani kama karuhusiwa kuja kumuona nyumbani, lakini hataki kutoka naye. Kwa sababu akaisa anaweza akamuiba, akamchukua kisiri, watu ikawa. Kwa hiyo nashukuru Mungu yule mtoto alienda mwaka karibia mwaka na mwaka kama na miezi 8 yule mamake ndo alikuja kumuona. Na alikuja kumuona kama siku ya kwanza, siku ya pili akumuona, hakuja tena. Ukapita kama mwaka wa pili. Brother.
Tangu mwaka jana, so maana mwaka jana tangu kitambulisho ndo cha mama mkubwa. So kaja kumuona mtoto, kaja kulinywa line. Baada hapo sijamuona.
Potea. Bana mzee wangu, umetisha sana. So bana, hii ni Love Disaster, nadhani umeweza kusikia historia ya kijana hapa akihadithia historia iliyomkuta mpaka akaja akapata mtoto wake na nini, mpaka wakapelekana polisi, serikalini, mpaka ustawi wa jamii, lakini alifanikiwa kumpata mtoto wake. So ni dhahiri kwamba amethibitisha kwamba mwanaume kuzaa na mwanamke sio kigezo cha kumbakisha huyo mwanamke kwako. Unaweza ukazaa na mwanamke lakini mwanamke akaondoka ama akakuachia mtoto na usiweze kuishi naye kama wewe ulivyokuwa ukitegemea. Endelea kufuatilia page zetu za Manara TV mpaka wakati mwingine.